Namtaka mtu aje kwenye ground akijenge chama chini, kazi ambayo ilimshinda Mheshimiwa Lema na akakimbia kanda kugombea. Yaani Lema ni ndugu yangu, ni si unaelewa nikisema ndugu? Ni ndugu yangu hivi wa damu, lakini alishindwa kuprovide leadership. Lakini Lema, Mungu ana karama ambazo Mungu amempa Lema. Lema ukimpa maiki kuhamasisha watu, hiyo karama Mungu amempa. Lakini karama ya kujenga hata kiongozi mmoja, hebu niambie leo Lema atoke hadharani aseme ndani ya Chadema amemjenga kiongozi gani? That is number one. Lakini namba mbili, Makamu naye amekuwa akichangia sana kwenye hizo platform za online, akafika mahali kule wanakupa ukubwa ambao hauna bezi na wanachama huku chini, kwa sababu bezi ya mpiga kura kaka unajivunia huku chini. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo nikiwa ninahitimisha ndugu yangu, unajua ni hasira tu za hapa na pale.
Na si tuseme bana, wengine anapotosha.
Actually, uchaguzi uliisha juzi na jana. Juzi palikuwa na kikao cha kamati kuu ya chama ambayo moja kilifanya kazi yake, ambayo kwa mtiririko wa kazi za kamati kuu zinazotajwa kwenye ibara ya 7 ibara ndogo ya 7 aya ya 16, kazi ya 26 kifungu AA ni kuthibitisha wagombea wa nafasi ya mwenyekiti na wagombea wa nafasi za makamu wenye viti wa chama. Kwa hiyo kitendo cha kamati kuu ya chama kuthibitisha jina la Ezekia Dibogo Wenje kama mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti na kitendo cha jana cha baraza kuu la chama kuthibitisha jina hilo hilo, huku mgombea Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye bado ni makamu mwenyekiti wa chama ameshiriki kikao cha tarehe 19, ameshiriki kikao cha tarehe 20 cha baraza kuu, cha kamati kuu na baraza kuu kupitisha jina la Wenje, mtu ambaye amemuita ni nani? Ni dalali. Mimi ningekuwa ni Tundu Lissu, kitendo cha Wenje kupitishwa tu kuwa mgombea, kwa kuwa nimemuita dalali, mimi ninge resign. Kwa hiyo Lissu angekuja leo hapa akiwa sio nane, sio makamu mwenyekiti, ni mgombea. Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Lissu kubaki sawa na Wenje amekuwa mgombea na kamuita dalali, kina justify kwamba anapoteza sifa Mheshimiwa Lissu ya kuwa kiongozi kwenye masuala ya uwajibikaji, kwa sababu moja ya sifa ya msingi kwa mujibu wa katiba ya Chadema kwa kiongozi ni yule ambaye anaweza kuwajibika. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana maadili na anaamini anachokiamini na anaweza kukisimamia anachokiamini, ilikuwa inamtosha ile kuresign na kuwapa na kutengeneza uhalali kwa wajumbe wa mkutano mkuu leo wanapoenda kutimiza majukumu yao ya ibara ya 7 ibara ndogo ya 7 aya ya 10, wawe wanajua kwamba huyu ni kiongozi ambaye anaweza kusimamia anachokiamini.
Ukitazama kwenye mazingira ya kawaida, hii ni kama inauma na kupuliza pande zote mbili. Leo tunazungumza kuna watu walikuwa wanahoji, tumezungumza nao wanasema inakuwaje Lissu ambaye ameitwa mropokaji mara zote naye amepitishwa na baraza kuu kugombea. Huoni kama pia nayo ni jambo lingine kwamba kwa mtu ambaye anaonekana amekibagaza chama, amekivua nguo naye amepitishwa. Huoni kama na upande mwingine wa pili inauma na kupuliza?
Swali zuri sana. Hao ambao wanamuita Mheshimiwa Tundu Lissu mropokaji, si ndio? Hao wanaomuita Mheshimiwa Tundu Lissu mropokaji, hao ni watu wengine. Ukisoma kwenye mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni za uchaguzi ndani ya chama, kuna watu wametajwa specific, watu wawili, mgombea au wakala wake. Sawa. Sasa matendo anaweza kuyafanya mgombea hatuwezi kuyafananisha wakati mwingine na matendo ambayo anaweza kufanya tu wanachama au wahuni wengine, na wengine hata ni wana CCM wamekuwa wakitamka maneno mabaya mabaya kama hayo. Mimi nimeongea specific swali la kwanza kwamba Mheshimiwa Lissu yeye tayari ni makamu mwenyekiti wetu mpaka leo. Sawa. Mwenyekiti mpya ni atakayeendesha kikao cha baraza kuu la kesho. Lakini mpaka leo Mheshimiwa Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wetu, Mheshimiwa Mbowe ni mwenyekiti wetu, na wanaingia hapa kwenye mkutano na ndio watatuongoza. Mimi nilichosema specific kwamba kitendo cha Wenje kupitishwa ambaye kamuita dalali, vipi wajumbe wa mkutano mkuu wakiamua wamchague Lissu afu makamu ashinde Wenje, atawaambia nini Watanzania? Kwamba huyu sio dalali tena? Au sasa itabidi ajiuzuru. Kwa hiyo
Tathmini yako ya mwisho, neno ya mwisho, unadhani nani karata yako unaitupa?
Mimi kura yangu nimeweka wazi muda mrefu, nitamchagua Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Nafasi ya makamu?
Nafasi ya makamu bado nitaenda kuamua ukumbini.
Asante sana.